Nikwambie ukweli vile vile, mimi toka nimalize darasa la 7 nikawa silali tena ndani.
Ukawa unalala wapi?
Guest tukaambiwa wageni, kuna meli huko imeletwa na Tanzania, Canadian Split. Ikatuchukua.
Mkarudi tena Bongo.
Tukaenda Jibuti.
Ehe.
Kufika Jibuti mimi njiani nikaambiwa mimi ndo baharia eti. Mimi nashangaa tu mama akaingia ndani chumbani. Kuingia chumbani akanikuta mimi nimelala. Nilala mara akaniomba penzi. Habari ya asubuhi anaangalia tunasema nini wewe? Unaenda wapi? Anamcheka tu unasema nini wewe? Mpaka akijua ile habari ya asubuhi wapi unakwenda? Wapi unakwenda, habari gani? Wewe ndo mimi ndo wewe, baba ujambo mambo ile.
Ni kwa mara ya kwanza ndani ya Tiki TV nikiwa na furaha kabisa na mimi na wewe unakwenda kufurahia exclusive interview hii. Niko na mzee wa Mjegeje. Kabla ya kusikia kutoka kwake, nikukumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Naitwa Kelvin Shayo. Jina la utani anatambulika kama Mzee wa Mjegeje. Majina kamili tuweze kuyafahamu.
Mimi jina langu naitwa Umar Abedi Isa na ni mzaliwa wa Bagamoyo, nimezaliwa mwaka 1971 na sasa hivi AK yangu naitwa Mzee wa Mjegeje za kichwa za kichwa za kichwa. Oyo oyo oyo.
Woyo
Mzee wa Mjegeje hapa anaongea.
za kichwa.
Za kichwa baba, kazi kudhibiti kazi na shavu kwa dhibiti kazi. Huwezi kutoka shavu bila kudhibiti kazi. Mjegeje nimedhibiti kazi ndio maana natoka shavu. Yeah.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Sasa Mzee wa Mjegeje umesema umezaliwa 71.
71 mwaka 1971 nimemaliza shule ya msingi darasa la 7 85.
71 mpaka darasa la 7 85. Baada ya kumaliza la 7 85 maisha yaliendaje? Umenipeleka spidi kuongea kama ambavyo wewe unavyoongea.
Ni kweli kabisa mwaka 1985 namaliza darasa la 7 inabidi 86 kama unavyojua mjomba wetu na babu yetu Alhaji Mwinyi akaanza kutoa ruksa. Pale tukashika hela sana watoto wa miaka 85 ile tulimaliza shule darasa 7 wale tukashika hela nyingi sana. Baada ya kushika mimi zile hela nikaangalia kwa kuwa mimi hapa ni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia na mimi hela kama zile bwana Rajabu aliposema ruksa kila mtu afanye anapojua, nikaenda nyumbani Yemen walikotokea baba na mama kule, nikafika nikaenda mji wetu unaitwa Hadramaut, Mkalla, Seyun, Tarim, Lgoz, Samud, Ruma, ai makani kule nimetembea kila sehemu. Kwa hiyo nyumbani kwangu nimetembea sana kule kwetu Yemen.
Ah, hongera sana. Kwa hiyo Yemen kwa babu na bibi kule.
Kule ndio kwa babu na bibi na baba na mama.
Kwa hiyo ukaenda kwa nauli ya kwako mwenyewe baada ya ruksa.
Ya kwangu mwenyewe. Ruksa kufanya mambo.
Hiyo ruksa hiyo ilikufanya ukapiga biashara gani ndio ukashika mkwanja, na ulikuwa kama kiasi gani kwa kipindi hicho?
Mimi kusema ukweli, mzee Ruksa baada ya kuachia mahela hapa nchini kuwa na mahela mengi, mimi niliamua kuondoka nyumbani kwenye familia ya baba na mama, nikaenda kufanya kazi kwa ndugu zake baba kwenye maduka ya shule ya Uhuru, Kariakoo. Nikawa nafanya kazi pale, napata ajira yangu nzuri, nalipo hela nzuri, na mimi nilikuwa shapu, kazi za biashara nazijua zile. Nilitokea kupendwa na ule mwenye duka kwa kuwa mimi nina mwepesi wa kuongea biashara na watu na kupokea wateja vizuri. Kwa kweli mzee alinipenda sana, akaamua kunilipa hela nzuri. Na kipindi hicho alipokuwa ananilipa hela, na mimi naye nikawa na vijana wangu na wachukua pale na wananunulia nguo na waekea pale golo kabla ya gorofa haijajengeka pale chini kulikuwa na mabao yetu, tunaweka nguo zetu pale, tunauza 600 600 tu nguo. Tunanunua 300 tunauza 600. Watu wanatoka Dodoma huko wanakuja wanazikusanya zile nguo mpaka saa 4 unakuwa ushauza nguo kama 3000 4000. Kwa hiyo 300 300 mara 3000 inakuwa hela nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa ninashika hela nyingi sana kwa siku, naweza nikaingiza hata 300,000 400,000 ya miaka hiyo.
Ya miaka hiyo, miaka ya 85.
Kwa jinsi gani nilivyokuwa mimi mjanja wa biashara, nafanya kazi kwa mtu na pia mimi ninaweka biashara zangu na watu wanafanya kazi, kwa sababu pale mimi Kariakoo Kongo na vijana wangu pale wanauza za nguo, mimi nakwenda kusanya nguo za 300 300, alafu napokea watu kutoka Dodoma wanakuja kuzinunua zile nguo na wauzia kwa 600 600, na kwa sipendi kuuza bei mbaya. Wenzangu wanauza mpaka buku, mimi nauza 600 tu napata 300 300. Kwa hiyo hela nilikuwa napata nyingi sana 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 sana. Nilitumia sana, nilikuwa natumiaga mimi sehemu moja inaitwa New African.
New African Disco hapo mimi nilikuwa nikiingia, mimi nadhani watoto wote hapo mule ndani walikuwa wananitegemea mimi. Mimi nilikuwa nakunywa sana pombe hizi za aina konyagi. Kwa hiyo nikiingia na mizinga ya konyagi pale kama 4 au 6 au 5, na watoto wa posta unawajua tena wakupenda zile konyagi, nikibwaga kwenye ile meza, kwa kuwa mheshimiwa nishafika hapa naachiwa hata kiti nikae, na kwa watu washajaa hapa, mimi nakuwa sina pa kukaa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa natumia tekniki na akili nyingi kuwainua watu kwenye viti nikae mimi, na dondoshea mizinga ya konyagi pale, wanangu wanaanza kunywa makonyagi na tunaruka sana disco. Nilikuwa napenda sana DJ wa pale, alikuwa anatupigia sana nyimbo moja inaitwa Thinking About Law. Thinking About Law. Unajua ile King Thomas. Kwa hiyo tulikuwa tunaruka sana madebe kipindi hicho, tumetumia sana hela. Hela nyingi sana tulikuwa tunapata watu na tulikuwa tunatumia kweli kweli, sio mchezo. Nikwambie ukweli vile vile, mimi toka nimalize darasa la 7 nikawa silali tena ndani.
Ukawa unalala wapi?
Guest.
Kwa nini?
Sasa mimi naingiza kwa siku 300,000. Guest 1500 tu. Today guest house ipo pale kata 14 CCM Temeke kule. Nikiingia guest 1500, sasa mimi tena bongo nikalale nyumbani tena, nishakuwa mtu mzima mimi. Nikaona nilale guest tu 1500 haiwezi kunishinda, naingiza kwa siku 300,000.
1500 hiyo guest ukalala miaka mingapi?
Nimelala mwaka mmoja na nusu guest.
Unaenda Yemen tayari babu na bibi unawajua au huwajui?
Nawajua bibi yangu mzaa mama baada ya kuwa mzee akaamua kurudi kwao nyumbani Yemen. Yeye alikujaga hapa mdogo sana, lakini baada ya kuwa mtu mzima bibi mzaa mama akaamua kurudi nyumbani. Sasa na mimi nikaenda kule kule alikorudi bibi, nikajua bibi si yupo kule, atanipokea. Nikaenda kule nikakutana na wajomba, nikakutana na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo tukawa tunaishi kule kule. Baada ya muda mimi nikawa ile nchi ikatokea na vita. Baada ya kutokea na vita, basi mimi nikawa pasipoti yangu ya Tanzania, tukaambiwa wageni, kuna meli huko imeletwa na Tanzania, Canadian Split. Ikatuchukua.
Mkarudi tena Bongo.
Tukaenda Djibouti. Kufika Djibouti mimi njiani nikaambiwa mimi ndo baharia eti.
Kwa nini?
Sijui rafiki yangu mmoja ndo seaman mule ndani alikuwa. Najuana naye zamani kwa nakaa naye Temeke. Sokota anaitwa baharia nani sijui alikuwa yule. Basi ndo akanijua, wewe bwana unajua Kiarabu bwana, kwa sababu shaka nao hao Waarabu hawa, si hatujui Kiarabu, kuna vyakula vya kuwapa, kuna maji hapa inabidi uwagaie hawa, kwa hiyo wewe ndio utaongea nao. Mimi nikawa kama vile captain mule ndani. Nikawa nawagaia gaia watu maji, narushia maji ya chupa watu. Hapo kuna mama mmoja nikatokea kumpenda sasa. Ndio nikaanza kuchukua ile maji nikamrushia yule mama, nikampiga nalo kwenye kifua, ikadondokea kifuani hapo. Akalitoa. Mama alikuwa pande la mama. Akalifungua akawa anakunywa yale maji huku akafurahi sana. Na alikuwa na kiu, kutoka vita inasababisha mtu uwe na kiu sana ya maji. Kwa hiyo nikawa nawagea gea maji, narushia rushia na maji pale, narushia maji kwanza, nikarushia maji wale watu, tulipakia watu kama 400. Tukaenda Djibouti. Djibouti tumekaa pale sasa, tukashushwa tukawekwa kwenye magesti. Ukaja Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wale watu 400 wote, kila mtu anamsafirisha, anaangalia passport huyu ya kwao wapi, London huko. Yule mama nilomrushia yale maji alikuwa anakaa London. Kwa hiyo baada ya kukaa mule ndani ya guest, mimi nashangaa tu mama akaingia ndani chumbani. Kuingia chumbani akanikuta mimi nimelala. Nilala mara akaniomba penzi. Ikabidi kama mpenzi wangu siku ya 9 ile, yeye siku ya 7 akapata ndege yake kuelekea Canada. Mimi siku ya 9 nikapanda ndege yangu kuelekea Tanzania, nikarudi nyumbani hapa.
Yeye akaelekea Canada au London?
Yeye Canada, wanakaa Canada yule. Mimi nikarudi nyumbani. Mimi siku ya 9 maka tulikaa siku 9 hapa kama kusubiria usafiri. Watu wote wakasafirishwa na mimi mwenyewe naye nikasafirishwa nikarudi hapa nyumbani. Kurudi nyumbani hapa Tanzania sikukaa sana mimi mjini pale, nikakuta vijana wenzangu wote wameshaharibika, wanakula kula maunga. Mimi nikaona hapa mjini kwa kuwa marafiki zangu wote wanavuta unga hawa, mimi niwakimbieje? Mimi nikakimbia nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Lugoba. Hapo Lugoba nikaenda nikafungua hoteli yangu nikaita Yemen wa Kushiba Restaurant. Si nilitokea kule Yemen, nikaiandika Yemen wa Kushiba Restaurant.
Ndio.
Kwa hiyo pale nikawa napiga kazi, napiga kazi, napiga kazi hoteli yangu, nikaweza kubahatika kufungua hoteli nyingine Msata. Msata pale nikafungua hoteli yangu, nikawa na hoteli mbili, Lugoba moja, Msata moja. Baada ya kuendelea na hoteli yangu vizuri, mara nikabahatika kupata mke. Nikaoa kule kule mtoto wa Kikwere.
Wakati huu una mawasiliano na yule mama wa London, mawasiliano hakuna.
Mawasiliano nishakata pale na yule mama wa London tena.
Ehe, ukaoa mtoto wa Kikwere.
Nikaoa mtoto wa Kikwere, mtoto wa Kikwere nikaishi naye pale Msata na Lugoba. Sasa wale ndugu zangu ndio naishi nao pale hotelini wote, baada ya kuoa tu mwanamke wakanichukia.
Kwa nini?
Hawakutaka mimi nioe yule mwanamke, anaonekana atawatawala, mimi si ndo boss.
Kwa hiyo wakaniibia ibia hela pale chache chache, hela zangu nyingi sana wakaniibia ibia, wakakimbia kimbia watu. Kila siku wakawa wananiibia ibia, nikaona hapa mimi hoteli mbili zitanishinda hizi. Nikafunga hoteli ya Msata, nikafunga hoteli ya Lugoba, nikahamia Kibaigwa Dodoma. Kufika Kibaigwa kule nikafungua hoteli yangu nyingine, nikawa naishi na mke wangu. Baada ya muda kidogo mke wangu akapata ujamzito, tukaweza kuzaa mtoto wetu mmoja. Baada ya muda kidogo mara nikaingiliwa na majambazi. Wakataka kunichinjia mwanangu. Mimi nikawapa hela wakamwacha. Mimi nikaona tena kwa sababu watu washaanza kunifuatilia mpaka majambazi, nikaona ngoja hapa mimi nirudi nyumbani tu Bagamoyo nikapumzike kwanza. Basi baada ya kurudi nyumbani Bagamoyo na wale majambazi baada ya kunichukulia hela, mimi nikaamua nirudi tena nyumbani, nikawa kama nimefilisika kwa jambo kwa namna moja ama nyingine. Kwa kuwa ameshaniingilia majambazi, lakini niliweza kujenga nyumba na vile vile nyumba nikamwachia jamaa yangu mmoja akae. Ila sema mimi mwenyewe nilibugi tu katika kumwachia akae, nikaenda kumkabidhisha katika CCM kule, na kule CCM mimi nikaidanganya CCM kwamba huyu jamaa anidai, kwa hiyo hii nyumba katika deni lake mimi namwandikishia yeye na kwa kwake. Lakini huku mimi na yeye tushaongea kwamba mimi nikirudi siku yote atanigaia. Siku ya nyuma hapa nimerudi nimemwambia, ananiambia wewe ulikuja hapa umedata, sijui kaniuzia nyumba, sijui nini nini, kanizunguka kanidhulumu. Lakini kwa kuwa Mungu mwenyewe bado ananifungulia riski, naona bado nitapata, nikamsamehe.
Wakati huo kilichofanya wewe uende kudanganya wakati unamkabidhi nyumba ni kitu gani?
Kwa kuwa yule bwana alikuwa hataki kukaa ndani ya nyumba.
Yaani ndani ya nyumba yako ya hataki.
Hataki mpaka nimkabidhi iwe yake. Na mimi naondoka, nitamwachia nani nyumba?
Ndio akae.
Mimi nikamwambia bwana, wewe kama utanikumbuka sawa, usiponikumbuka basi.
Wakati huo ukufikiria ndugu zako wala wazazi.
Sasa mimi ndugu nikaona ndugu akawa wako pamoja na mimi karibu. Mimi nikaona ndugu mtu yoyote ndugu tu, kwa sababu tumekutana nao tunaishi nao vizuri nini.
Ni kitu gani ambacho kilifanya wewe sasa ukamwamini moja kwa moja ukaamua kumwachia?
Kwa kuwa alikuwa ana rangi rangi ya Kiarabu kama mimi, nikajua Mwarabu mwenzangu hatuweza kunidhulumu. Na tuliagana kwamba mimi nikirudi tutaweza hata kuiuza ile nyumba tukamgaia na yeye hela kidogo, na mimi nikachukua hela kidogo. Lakini mwenzangu nashangaa yeye anabadilikia, ananiambia wewe umeniuzia, kumbe akababaika na ile karatasi kwa sababu nilikubali kwamba yeye ananidai, kumbe anidai, kama tumeidanganya tu ile.
Kwa maana hiyo ni kosa ambalo wewe ulilifanya.
Lakini mimi nikaona haina tatizo.
Ukarudi nyumbani ukiwa kama umefilisika wakati huo mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000.
Ehe, maisha yakaendaje 2000? Sasa umerudi nyumbani, una mke, una mtoto mmoja wakati huo.
Hapo maisha bwana yakawa magumu. Magumu kufika nyumbani kule, nikashindwa kusaidiwa na ndugu, nikashindwa kusaidiwa na jamaa, nikawa mimi sina msaada na mtu yoyote. Nikaona huyu mwanamke bwana sio nyanya wala kitunguu, kwa sababu nikae naye nimkatekate nimle, mimi namrudisha kwao tu. Kwa sababu si ana kwao. Nikaona basi bwana mama, sikiliza. Wewe chukua talaka, mimi basi na maisha yangu na wewe ishi na maisha yako. Sikuharibie riziki zako kutokana huwezi kujua wewe bado mdogo na mimi bado mdogo, kila mtu ahangaike tu na maisha yake. Nikamwacha. Na yeye huko Mungu si Asumani wala Juma, akabahatika kuolewa. Mpaka sasa hivi anaishi na mtu mwingine. Nikaona safi, sio mbaya kuliko kukaa na mtu unamharibia maisha yake, mnaishi maisha magumu, alafu wewe una hela unakaa na mwanamke unamtesa mtoto wa watu, ukiuliza mke mke. Nikaona haina haja ya kumharibia maisha yake tu, kwa sababu kwangu mimi nishafeli kwa muda ule najiona.
Talaka uliyompa aliondoka na mtoto au alikuachia?
Mtoto aliondoka naye kwa sababu mtoto naye alikuwa mdogo, sio mkubwa kukaa na mtu.
Kwa kipindi hiki tutakuja kujua mbeleni kama bado anaishi na mama yake huko alipo au anaishi na wewe kwa sasa.
Kwa sasa hivi yeye anaishi kwa mama yake, na sasa hivi yuko mjini hapa kwa bibi yake, na vile vile kwa mama yake mdogo anaishi na anasoma na yuko chuo. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Baada ya kumwacha sasa mkeo, maisha yako akapata wafadhali au nini ambacho kilifuata?
Kichopata maisha yakawa magumu, nikawa kama nimechanganyikiwa, lakini sijachanganyikiwa kiakili, lakini kwa kuwa sina msaada nikawa kama vile na mimi mwenyewe nikasema mimi niache ni enjoy tu, kwa sababu nishafanya kazi sana za moto zile, nikaona acha nizikatae, kwa sababu hoteli ni kazi za moto na kazi za moto zinaumiza sana mwili. Kwa hiyo mimi nikasema sasa hivi mimi sina haja kufanya kazi, mimi naishi. Na kwa kuwa nilikuwa naishi na watu vizuri, mtu akikutana na mimi ananisaidia 50,000, laki, 200,000, ananipa nakula na hii na hii, naendelea kuishi. Lakini unakutana na mtu labda baada ya miezi 6, Miezi 9 unakutana na ndugu mtu unajuana naye, uliwahi kusaidiana naye, hata akakusaidia 50,000, mambo yake mazuri. Kwa hiyo unaishi vizuri na watu, na wewe baadaye wanakusaidia ukiwa na shida. Ndio maisha nilikuwa naishi nayo.
Shida zako zilikuja kuishia wapi?
Shida zangu zimekuja kuishia baada ya sasa hivi kuja hapa mjini, ndio shida zinaanza kuisha kutokana na nafanya kazi napata hela. Mwanzo nilikuwa hata kufanya kazi kwa mtu nilikuwa watu hawaniamini kufanya nao kazi, lakini sasa hivi naona naaminika, nafanya kazi na watu na watu wananisaidia. Kwa hiyo nashukuru.
Mwaka huu nisipomiliki,
Milioni 10 au milioni 12 au 500,000. He baba, mimi nashika mjegeje nasema nao Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo oyo oyo, mzee wa Mjegeje hapa.
hilo wazo hilo la kuanza kuongea hivyo ilikuwaje hiyo siku, yani mazingira ya wewe mpaka unapata wazo hilo kwamba mwaka huu bila kushika hivi na hivi na hivi nashika mjegeje nasema nao, ilikuwaje hiyo siku ya kwanza kabisa?
Hiyo bwana ilikuwa kutokana mimi katika maisha yangu niliwahi kuchezaga ile filamu ya Itunyama. Ile filamu ya Itunyama, yule director akaniambia bwana, hii filamu sasa imeishia part 1. Kwa hiyo part 2 watakuja wafadhili, wewe ndio utakuwa director na wewe sasa hivi nakuachia hii kazi inakuwa ya kwako, na hiyo part 2 inabidi wewe uende Kilwa Masoko ukanunue watu 450 hapo walete Bagamoyo. Hiyo kazi ukishaleta Bagamoyo, Mwingereza kishawanunua, wewe inabidi hapo upande na ndege na watu wako au uende na Uingereza huko ukachukue chenji lako iliyobakia, alafu ukirudi hapa ucheze part 3 na wewe ndio ushakuwa director. Kwa hiyo hapo mimi ndo nikasema kwamba mwaka huu mimi kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, he baba, mimi nashika mjegeje nasema nao ndo Kilwa Masoko hiyo. Nikienda nashika mjegeje ule mkubwa, kutokana ule wa mwanzo Itunyama nilishika kijegeje. Sasa hivi nikienda kuchukua watu 450 nashika mjegeje, kwa sababu wale watu wa mwanzo walikuwa 50, nikashika kijegeje. Sasa hivi part 2 inayokuja nataka nishike ule mjegeje wenyewe sasa ndio kuongoza watu 450. Kwa hiyo ndo nikasemea mjegeje ule.
Kumbe ilikuwa idea ilianzia kwenye filamu,
Idea ile ilikuanzia kwenye filamu.
wewe ukaja kuizungumza kawaida mtaani, ikarekodiwa clip ikasambaa. Mara ya kwanza kabisa unaanza kuona sasa mzee wa Mjegeje kweli nimeingia mjini. Ni dalili zipi zilikufanya kweli kwamba ukajua mzee wa Mjegeje hapa sasa hivi niko mjini?
Kama uliwahi kuiona show moja hapa tulicheza ile, nilipanda na Kontawa, kama unamjua yule jamaa Kontawa ile.
Yeah.
Baada pale kumaliza ile kazi tu basi nikawa tena madili akawa anachanganya tena hapa mjini, kila mtu akiwa na biashara yake anataka kutangaziwa, ananiita nafanya naye kazi, huyu ana biashara yake naenda pale namfanyia tangazo la biashara yake na, napata hela. Yaani nilifanya kazi na Sam Promo. Sam Promo waliweza kunilipa milioni 3 katika kazi zao. Kwa hiyo nikaona hapa mjini pananifaa, kumbe kazi zangu hizi za kutangaza biashara zina hela. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi napiga kazi ndogo ndogo kwenye maduka duka Kariakoo huko kutangaza biashara zao za maduka, wananilipa 500,000, wengine waona hela na 300,000. Basi naona naishi vizuri tu na maisha naona naenda vizuri.
Kabla ya kufanya kazi na Harmonize, dakika 5 kabla ilikuwaje?
Dakika 5 kabla sijafanya na Harmonize.
Au kabla hujapata taarifa ya kufanya kazi na Harmonize, dakika 5 kabla ulikuwa katika mawazo gani? Ulikuwa unafanya nini? Unafikiria nini?
Kabla sijafanya kazi na Harmonize, hapo nishafanya kazi na Sam Promo. Nikawa ninao ile milioni 3. Kwa hiyo Harmonize kuja pale naye kunidondoshea lile milioni 5,
Kumbe alikupa milioni 5 eh?
alinipa milioni 2,500,000. Baada ya kumaliza ile kazi yake akanimalizia milioni 2,500,000, jumla ikawa milioni 5.
Mazingira ya ufanyaji kazi alikutafuta, ulimtafuta, ulikuwa wazo lako? Kwa sababu mwaka huu ni kama ni wewe ndio ulikuwa unasema mwaka huu bila kushika hivi na hivi na hivi. Sasa yeye na wimbo wenyewe unaitwa Mwaka Wangu. Ulichukuliaje pale na nani ambaye
Yeye namba yangu alipoipata mimi sijui. Mimi nashangaa tu ananipigia simu. Bwana mzee Mjegeje, na nyimbo yangu mimi huku inaitwa Mwaka Wangu. Mimi nikasema na mimi naye nimesema mwaka wangu. Hii nyimbo mbona inaendana na mimi? Nikamsikiliza kama sawa, mimi niko tayari kuifanya kwa sababu naona hii nyimbo inaendana na mimi. Akasema basi kama uko tayari sisi kesho saa 4 tunakuja. Nikamwambia sawa njooni. Akaniambia basi leo usiku nakurushia hela. Mimi nakaa nashangaa nimerushwa milioni 2,500,000.
Amkubageni bei kumbe?
Yeye kalipa yeye kama yeye tu.
Au kumwambia kwamba mimi nahitaji kiasi fulani?
Mimi nililizika tu na ile hela nikaona inanitosha.
2,500,000 zinaingia milioni.
Baba nilichanganyikiwa kwanza. Nikasema mimi ndo napata hizi hela. Nikasema kweli hizi sanaa jamani zinalipa mwaka huu. Nikachukua ile hela kwanza haraka, nikarudi nyumbani kwanza nikapumzika. Asubuhi kuja pale nikapiga tena kazi yake, animalizia kaenda.
Wakati huo hujui kama ukimaliza kazi kuna milioni 2,500,000 nyingine.
Hapo hajaniambia bado.
Kwa hiyo ulivyomaliza 2,500,000 nyingine zikaingia.
Hapo basi
Ulichukuliaje, ulifikiria nini kwenye akili yako cha haraka?
nikajiona mimi superstar sana, mpaka napatwa na mtu kama Harmonize na analipa na hela. Mimi ningetaka hata angeniambia bure ningefanya. Mimi manake nilikuwa nataka niwe maarufu hapa mjini. Lakini sasa nimeona mtu na hela katoa, nikajiona hizi tena kweli mwaka huu wangu. Basi nikashukuru alhamdulillah, nikasema Mungu amzidishie.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa karibu na kufanya kazi na Harmonize, unamzungumziaje? Ni mtu wa aina gani katika masuala mazima ya kazi?
Kusema kweli bwana, hana dharau wala hana nyodo wala hana matatizo, na vile vile hata kama akiwa na sherehe yake huko ananikaribisha, naenda na mimi na shughuli yake tunakula vizuri, hamna masimango.
Maisha yanasonga. Na mzee wa Mjegeje, kwa unavyoonekana na kipindi ambacho umesema ulikuwa unafanya filamu na nini mpaka hivi sasa hivi unavyozungumza na kila kitu, mzee wa Mjegeje, unajua wewe ni msanii
Najua mimi ni msanii mkubwa tena sana, kwa sababu ukitaka kuamini kama mimi ni msanii mkubwa, ile filamu ya Itunyama uliwahi kuiona kina Masanja ile mimi niliongea lugha ya Kiarabu mule.
tena mkubwa sana, vizuri sana kabisa, niliona.
Sasa hapo angalia lugha ya Kiarabu, international language zile. Hapo mimi nimezizungumza hapo ni Mtanzania. Hebu fikiria wewe mwenyewe Mtanzania gani anaweza kujua Kiarabu?
Hiyo elimu uliipatia wapi?
Si nilienda kule kakaa kwao.
Yemen kule.
Sasa hapa nimekaa na baba na mama na wanaongea Kiarabu, lakini nikawa naona aibu. Nikitoka nje naona wenzangu wananicheka, wale wabongo wenzangu. Nikiongezwa Kiarabu wananicheka, mimi sijui. Nikaona ningoja niende huko huko kulipovunjika mpini ukabakia shoka.
Mbali na kuigiza, una sound pia kama mtu ambaye ana uwezo wa kuimba. Sijui kama upande huo upo.
Nipo
Kwenye upande gani katika kuimba, kuchana au kuimba kawaida?
kuchana.
Hem, tupate flavor kidogo.
Hivi ni nani aliyewapa ruksa ya kusimama ulingoni wakati bado hamjawipo mnachemcha mchezoni? Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anapokuwa ulingoni mnajifungia vyumbani. Bora mwimbe mipasho msichezee ifani, kwani haina utani, inahitaji umakini na kubidi ufikiri, ujitume ndipo wini. Usivamie mistari, sio kubalika mchezoni, usikubali ustaa wa kupachikwa redioni, bora upate zari lao kwa mwenye uzoefu ulingoni. Mama Samia Suluhu, saluti. Amjuae mbakiaje anatumia kipaji, Mjegeje ndo jaji nilozoea jiji, maisha yangu uswazi kuliko kisiri ukabaji, na mtake msitake Mama Samia Suluhu lazima anyakue litaji, kwani hakuna mpinzani, wale baki wanapoji na atajaribu kupinga lazima ende na maji. Nipo kimya kitambo, ninawachola vinabo, naposhika mitambo mchezoni nafanya mambo, na wapandisha mizuka hata wale wenye mawazo, nalipuka stejini kwa fujo bila vikwazo, apingaye atokeze ulingoni alapo ajigambe. Mjegeje natema vitu na masela mjimwage, ni pigo kali la ukatuni uletwao mchezoni, natema sumu kiufanisi. Oyo oyo oyo, za kichwa za kichwa.
Sawa. Sasa hivi kitu gani ambacho sasa kinaendelea katika ratiba zako? Kwanza milioni 5 za kazi, milioni 3 pamoja na madili mengine. Mwanzo unasema biashara ziliyumba ikawa kama umefilisika. Sasa hivi umeshika mkwanja. Vipi, umewekeza wekeza au unazikusanya kusanya kwanza?
Hapa sasa hivi nazikusanya kusanya, nataka nifungue hoteli. Nataka niwe na hoteli moja mitaa ya Mabibo, nataka niwe na hoteli moja Buguruni, nataka niwe na hoteli moja Sokota. Kwa hiyo hoteli zangu hizi tatu naona naweza nikawa kidogo nazo vile vile, sitegemee sanaa peke yake. Lazima na biashara zingine niwe nazo ili mradi watu nao wapate ajira.
Ongera sana. Kumbe unafikiria na watu wengine, watu wengine wajifikiria wao peke yao.
Kila mtu na akili yake. Kila mtu na akili yake.
Bibie ulimpa talaka baada ya ugumu wa maisha. Sasa hivi mambo yako vizuri, sasa hivi kule kashaolewa. Hivi ulishawahi kujutia talaka uliyoitoa?
Sijaweza kuijutia kwa sababu mwenzangu naye kishapata mwenzie, kwa hiyo nitaweza hata kumharibia nikisema nimeijutia. Kwa hiyo
Japokuwa kimoyo moyo unajua siri ya moyo wako.
mimi ninajua tu kwamba yeye mimi ananipenda na mimi nampenda na tushakuwa kama ndugu. Kwa hiyo tunaishi tu maisha yale yale tu.
Sasa hivi mkwanja upo, umeanza kuwa vizuri, sasa hivi maisha mazuri. Ulioa katikati au una plani za kuoa au vipi kuhusu mambo hayo?
Mimi mambo ya kuoa bwana, Mungu akijalia nataka niende Msumbiji huku nikatafute mke wa Kimsumbiji nije naye hapa.
Kwamba Tanzania hujaelewa au nini shida?
Mimi naona mwanamke bwana akishakuwa Mtanzania mpaka kuishi naye kwa amani na kwa ngumu, kwa sababu watu wanajua sana lugha ya Kitanzania, wana uwezo sana kumlaghai laghai. Kwa hiyo ngoja nikachukue mgeni hataki kijua lugha, ni awe tayari kishanizalia hata mtoto mmoja, hata akienda haina hasara.
Kwa hiyo lugha inafanya wawe karibu naye zaidi. Unataka wakija ziwe lugha gongana, akija pale.
Kidogo habari ya asubuhi anaangalia tu, unasema nini wewe? Unaenda wapi? Anamcheka tu, unasema nini wewe? Mpaka akijua ile habari ya asubuhi wapi unakwenda? Wapi unakwenda, habari gani wewe, ndo mimi ndo wewe, baba ujambo mambo ile. Lakini akija ukija wanajua lugha kama wanajuana wote lugha moja hapa, inakuwa rahisi sana kumtongoza na mwanamke rahisi sana kudanganyika.
Ila Msumbiji wanaongea Kireno.
Kireno.
Unakijua?
Kireno mimi sikijui, na mimi naye ndo vizuri hapo nitakuwa naongea naye Kiingereza.
Hatari sana. Sasa ukiongea na Kiingereza mwenzio anabonga Kireno.
Yeye nitamfundisha Kiingereza, tutaenda kusoma wote. Hata mimi nitajifanya Kiingereza sijui, elimu haina mwisho, inabidi na mimi nijifunze Kiingereza ndo tunajifunza wote.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi una mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja tu.
Sawa sawa, una plani gani nyingine za kwako wewe mwenyewe sasa kwa ujumla, kutokana na haya maisha yako yamebadilika, mzee wa Mjegeje sio yule wa kipindi hicho, sio yule watu ambao walikuwa wanamchukulia chukulia poa. Umeona sasa hivi mambo yakoje kwa upande wako na plani zako?
Mimi plani zangu bwana, mpaka Mheshimiwa Mama Samia Suluhu anaondoka madarakani katika miaka hii iliyobakia minne hii, mimi nitakuwa nishajenga nyumba hata tatu. Kwa hiyo nitakuwa na upeo kujenga nyumba tatu ya milioni hata 300 300 kwa milioni 900. Kwa kweli hapo na mimi nitakuwa nimepiga hatua. Mheshimiwa anaondoka madarakani miaka mitano hiyo na nyumba zangu tatu, akiingia tena nadhani naweza nikaongeza zaidi ya hizo. Sababu naonekana mama nina bahati naye.
Mama una bahati naye sana. Safi, hongera sana.
Asante.
Ehe, umemaliza, umefanya kazi na Harmonize, kuna watu wengine kibao pia umefanya nao kazi. Ni nani ambaye una plani ya kufanya naye kazi kwa sasa kwenye akili yako?
Kama jana nimelala usiku nikaota ndoto Diamond kanifuata. Anataka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nampigia mazoezi bwana Diamond, nikikutana naye ili mradi nimpige hela nzuri sana huyu. Kwa hiyo nimtafutie zoezi moja kali sana katika nyimbo yake yote atakayetoa. Nitakapoenda kumuoneshia kazi pale, hata nasema Bad Boys wa Marekani wakiiona hiyo shooting watanitafuta.
Hongera sana, akili nyingi.
Ndio. Lakini Monde akisema niite kama Harmonize, wameumia.
Wameumia kina nani tena?
Wameumia hao watu walikuwa wanategemea labda mimi nitaadhirika.
Pale ulirap hivi, ulishafikiria kuingia studio kufanya hivyo vitu na ukavitoa kwa sababu una flavor nzuri?
Nimeshafikiria ila sema ndo bado hapa naangalia mpaka sasa hivi sijapata meneja mzuri wa kukaa naye na kuweza kunipeleka vizuri. Kwa hiyo hapa ndo nipo katika kuchuja chuja hao mameneja ninaokutana nao wote, kuangalia nani meneja mzuri na nani meneja, maana nataka meneja awe naye msanii. Awe amesoma hata chuo cha sanaa hata Suba kule Afrika Mashariki. Pata meneja kama huyo, naweza nikaingia studio nikatoa nyimbo yangu na vile vile nikawa nauza vile vile nyimbo zangu.
Inawezekana kuna mtu ana hela na hajasomea lakini anahitaji kummanage mzee wa Mjegeje.
Hapo bwana meneja kama huyo inabidi mimi naye niwe mshauri wake, angalau ni msanii wake na vile niwe mshauri.
Lakini mambo yanaweza yakaenda
Mambo yanaenda, mtu akiwa na hela atupi hela yake hapa kwangu, akitoa hela unajua tunazalisha hela bila wasiwasi tena, wima wima.
kabisa.
Atafurahi yeye mwenyewe, atasema biashara zingine zote hazina maana, biashara hii hapa.
Msumbiji tunaenda lini sasa? Mwaka huu au mwezi wa ngapi au lini?
Msumbiji bwana, Mungu akijali anaenda mwezi wa 7. Sasa hivi kwanza acha nizichange change kidogo nijaze kwenye kibubu. Na kibubu.
Basi sawa, kwa wanaokutazama kitu gani ambacho unapenda kuwaacha nacho kwenye akili yao, yani kwamba tuweze kujua kwamba tumejifunza, tumepata kitu fulani kikubwa kutoka kwa mzee wa Mjegeje, kwa sababu mafanikio sio kitu rahisi.
Mimi bwana kwanza nawashukuru sana mashabiki zangu. Mashabiki zangu yani kwa kweli asanteni sana. Asanteni sana, mbarikiwe kwa Mungu na muendelee kuwa na roho hiyo hiyo.
Mungu naye vile vile na nyinyi mambo yenu atayanyosha, kwa sababu jinsi mnavyonisaidia mimi na mnavyoniombea mimi, nadhani mmeshasikilizwa na Mungu na mpaka sasa hivi nazidi kwenda na nyinyi, nadhani Mungu atakuzidi kuzidishieni mambo yenu, atazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo mashabiki zangu, kazeni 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 sana kuhusu kunisaidia mimi kwa namna moja ama nyingine yoyote. Asanteni sana.
Nikushukuru sana binafsi.
Aya, asante.
Kitu gani ambacho wewe huwaga ukipendi kwanza kabla tujamaliza?
Mimi kitu bwana nisichokipenda dharau. Mtu bwana kunidharau dharau mimi sipendi.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi?
Mimi kitu ninachokipenda bwana kupendwa.
Kupendwa. Sasa unapenda kupendwa alafu unatuambia unaenda Msumbiji.
Hata sikutokana hapa wanaga kibongo hawa hawapendi sana mtu, wao wanaangaliaga waongo wengi sasa wanadanganywa. Wanawake wa kibongo bwana rahisi sana kudanganywa. Yaani wakiongopewa watu wanakubali.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana mzee wa Mjegeje.
Na mimi nakushukuru sana, asante sana, nashukuru sana.
Tuhitimishe kwa flavor nyingine yoyote ambayo ukiizungumza popote watu huwaga wanakauka.
Mimi mwaka huu yeyote yule anayochukua piskali yangu mimi nitoka nayo Msumbiji, basi hakikisha mimi namtia risasi ya kichwa. Akinipeleka polisi, akinifunga mahakamani, mimi niko tayari kwenda jela. Lakini mtu akinichukulia mke wangu mwaka huu, mimi naua. Oyo oyo oyo, mzee Mjegeje anaua jamani.
Za kichwa.
Za kichwa. Mwanamke anauma. Oh, mimi naenda kumtafuta huko kwa mamake na babake, ona kuja unanichukulia tu kipumbavu. Unaona fikiri yule mtoto akifa hapa kafia mikononi mwa nani? Si kwangu mimi. Sasa wewe umeniponza kwa wazazi wake.
Nikushukuru pia wewe mkali na mjanja uliokuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ya exclusive interview hii kutoka kwake mzee wa Mjegeje. Tumejua mengi ya kimaisha, tumejua mengi ya kimuziki, mengi ya kiburudani na mengi ya kutufanya sisi akili zetu ziwe refreshed. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tu familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Bye.